Wakulima nchini wamepata afueni mara tena kufuatia ahadi ya serikali kwamba mifuko milioni 6 ya mbolea ya bei nafuu itasambazwa kwao kabla ya msimu ujao wa upanzi.
We have also asked county governments to work with us on the last mile delivery to centers close to farmers so that fertilizer can be easily accessible.
Akizungumza katika bustani ya Uhuru wakati wa sherehe ya 59 ya siku ya Mashujaa, Rais Ruto ameongeza kwamba serikali inapanga kuongeza ardhi iliyoko chini ya unyunyuziaji hadi ekari milioni 1.4 katika miaka 3 ijayo kama njia ya uhakika ya kukabiliana na uhaba wa chakula.
Irrigation is the ultimate solution in guaranteeing food security in our country. In 2017, the government set out to build 57 dams to harness water for irrigation and domestic use. Many did not even start. Few are complete, while the rest are ongoing.
Rais anasema hatua hii itafanikishwa kwa kuongeza mabwawa 100 kupitia ushirikiano baina ya sekta ya umma na ile ya binafsi.
We are working on innovative investment mechanisms through public-private partnership to construct at least 100 dams. Consequently, it would be possible to progressively irrigate the 3 million acres already identified as irrigable land.
Aidha, Rais Ruto amesema ekari 200,000 za ardhi zinazoweza kunyunyuziwa zitatengwa kwa ajili ya upanzi wa mpunga, akihoji maeneo ya unyunyuziaji wa mpunga tayari yana taratibu ambazo zinahitaji tu kuboreshwa.
Rice production in Bunyala, the Tana Delta, Rahole in Garissa, Mwea and Ahero will take priority as these are areas that have already mechanisms for us to upscale.
Kuhusu sekta ya maziwa, Rais ameorodhesha mikakati ya kuimarisha.
We have taken immediate steps to reinstate the stalled milk coolers program, and the distribution of 650 milk coolers will resume shortly.
Matamshi ya Rais Ruto yanajiri siku chache baada ya kuzindua bwawa la Thiba katika eneo la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, ambalo amesema litasaidia kuongeza thamani ya uzalishaji wa chakula kutoka shilingi bilioni 10 hadi shilingi bilioni 18 na kutoa ajira zaidi ya 50,000 kwa mwaka. Ikiwa hafla ya kwanza ya kitaifa tangu kuapishwa kwake, Rais William Ruto aliamua kuyapa kipaumbele masuala aliyohisi yanastahili kutangulizwa katika hotuba yake. Philip Murutu, runinga K24 kutoka bustani ya Uhuru, Nairobi.